Toka njoo, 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 njoo kaba. Kaba. Kabo, chini, chini. Sogea karibu. Wewe hapana kusogea, sogea huko, wafuate wenzako.
Haya.
Sogea karibu hapa.
Sawa baba.
Pumbavu kabisa. Na nyinyi mlikuwa humu ndani? Sote mlikuwa humu ndani. Eh? Wewe jina lako nani?
Naitwa Ali mzee.
Na wewe binti?
Naitwa Nuhu.
Huyu ni nani wako?
Mchumba.
Wewe unamtolea mali huyu? Eh?
Ndio mzee, nimemtolea mali.
Wapi kwenye masuala ya uchumba uliambiwa kwamba unaweza kumchukua mchumba kwenda kwa naye guest house? Wapi? Wewe una chumba?
Ninacho mzee, ninacho.
Sasa nini kinakuleta huku?
Siku moja moja tu mzee wangu, naamua kutoka.
Umeamua kujibu majibu kijeuri, si ndio?
Sijamaanisha, yani siku moja tu mzee unaamua kutoka nje ya chumba, tunakuja kama hapa.
Ali, tafadhali naomba mjibu taratibu.
Unajibu jeuri?
Hapana mzee.
Unajua mimi?
Hapana, hapana. Hapana, nisamee mzee wangu, hapana.
Lakini mzee wangu.
Wewe tulishamalizana. Ilibaki sasa hivi kaa kimya, wewe nifanye kazi yangu. Nimekuuliza bila mke wangu unasema mfahamu. Ngoja nitafute mwenyewe mke wangu. Atakayetoka ataishia hapa, ataingia ataishia hapa mpaka nimuone mke wangu Priscilla leo. Sawa?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Kama kile zaidi ya hicho. Okay? Eh?
Babangu, lakini unanifukuzia wateja.
Nini? Wateja kwa wapi? Wateja kwa wapi? Kimya nimesema, wote kimya hapa.
Hawa hapa.
Kwa nini kwa akili yenu kabisa mnaamua sasa hivi muda wa kazi jua mnaamua kwenda kazi chumbani? Mnajua hali ya sasa ya magonjwa ilivyokuwa? Mnajua kuna ukimwi? Mnajua kuna gono? Mnajua kuna kaswende?
Ndio.
Mnajua kuna kisonono? Na vyote vinatokana na zinaa. Eh? Hivi wewe nikikucharanga viungo vyako nikawapelekea wazazi wako nyumbani watalalamika kwa hii kitu unafanya?
Hapa tokeki.
Mungu wangu. Mimi nafanya nini?
Balaa hapo nje balaa.
Mimi nitatokaje jamani? Mimi nitafanyaje? Oh, samaki washaoza.
Hata sijui nini cha kufanya mpaka sasa hivi.
Yaani nisaidie lakini. Sasa mimi nitafanya nini jamani? Nachelewa kwenda nyumbani. Nisaidie.
Sasa mimi nitakusaidiaje lakini unavyoona hapa eh? Luina. Eh? Haya matatizo sio yako peke yako, haya matatizo yetu sote. Mimi na wewe na hatujui jinsi gani ya kutoka hapa.
Lakini wewe si mwanaume, nisaidie.
Bora ya wewe Luina, unaweza kutoka hapa uniform zako ile mzee asikuzuie chochote pale.
Mimi?
Eh.
Siwezi kutoka mimi, sio hata nikamata kabisa.
Jamani.
Mimi nakwambia nikitoka hapa mimi na wewe tena basi.
Jamani. Hata mambo gani kina kuzungumza Luina? Mambo gani?
Angalia mimi matatizo.
Sisi tupo kwenye matatizo watu wote sote, sisi tupo kwenye matatizo sote.
Nakwambia ona sasa haya matatizo ulionisababisha.
Kwani haya matatizo na wewe peke yako Luina? Hata mimi pia na matatizo haya, matatizo yetu sote Luina. Eh? Mimi napenda kwani toke hivi napenda mimi, napenda.
Nisaidie.
Eh?
Nisaidie kutoka mwenzako nyumbani ache. Utasema nini jamani? Na basi mbele zangu nakuomba.
Okay, subiri tutajua nini cha kufanya. Sawa. Subiri tutajua nini cha kufanya. Sawa. Basi. Basi Luina. Tutajua nini cha kufanya.
Unatumia kondomu kweli?
Ulitumia kondomu kweli? Ndio mzee, nilitumia kondomu. Nilitumia kondomu lakini.
Umesahau kutumia kondomu, kutumia kondomu.
Kweli nilitumia kondomu no.
Tumia.
Samahani mzee.
Hapa mtakaa wote mimi na nyinyi. Na atakayejaribu kwenda mbali nadhani na kitu cha kwenda mbali atakule nitakurudisha hapa. Hili ni jeshi la mtu mmoja linaweza kufanya chochote hapa. Na sitaki kumfanya mtu mmoja viungo vyake vikawekwe kwenye bucha, hapana. Nataka nyinyi ni nyinyi kupata kukaa hapa mpaka atoke mke wangu Priscilla ambaye haonekani mpaka sasa hivi, tangu nyumba ameondoka. Hamna kingine zaidi. Sogea huku, sogea huku. Sasa unampenda nini? Hii haya mshati mweupe. Haya yako mengi tu hata watu wote wanavaa mshati mweupe. Eh? Kwa hiyo huna kazi sasa hivi kuja kwa huku.
Lakini mzee wangu unanifukuzia wateja.
Kimya, kimya nasema. Ngoja nionyesheni mfano hata mtu mmoja tuweke
Mzee wangu, lakini huo ni unevu huo.
ulevu. Ulevu nini?
Uonevu.
Uonevu wa nini?
Sio uonevu.
Eh? Uonevu?
Sio, hamna. Hamna uonevu.
Mimi sitaki masiara. Mke anauma, mke anauma. Wewe unaniona hivi nimekuwa hivi na ndevu hiyo ndio fikiri mtu anaweza kumchezea mke wangu. Sitaki kitu kama hicho. Hili ni jeshi la mtu mmoja na mpaka nimuone mke wangu hapa. Wewe unasajili yako ni nani?
No.
Eh?
No.
Lakini wewe mbona unakaa mtu mstaarabu, unaingiaje sehemu kama hizi? Eh? Unaingiaje huku wewe?
Siku moja moja tu mzee wangu. Siku moja moja.
Siku moja unakaa kaunta kule, wewe unakuja chumbani wakati nyumbani una chumba. Sasa unataka mwili wako ni ufanyaje wewe?
Samani mzee. Samani. Nisamee. Nisamee. Wala nisimuunye maneno. Mwanao bwana mjomba yupo nyumba ya wageni.
Unamaanisha guest?
Yupo guest.
Anafanya nini huko?
Mimi sijui anachofanya. Lakini mazingira hayo sio mazuri. Na yule ukiangalia ni mke wa mtu. Mimi nimeona bora haraka haraka nikimbie kukwambia mjomba.
Mjomba, ngoja nikwambie. Habari kama hizo nyewe tukizipata au kama ukitunga basi watafute watu wenyewe kuwatungia na kuwapelekea habari kama hizo. Sio mimi mjomba wako. Yule dada yako. Yule dada yako japokuwa binamu sawa. Na sasa hivi yule alikuwa katika ndoa. Sio muda mrefu. Sasa wewe ndio ulikuwa umsupport katika ndoa ya mumewe. Kama ulikuwa unamtaka basi wewe ungefanya mawasiliano naye yule, tungekuozesha wewe. Lakini sio unataka kumsingizie vitu eti umemkuta guest, umemfanyaje hivi? Habari hizo kama anazisikia mwenyewe mumewe inakuwaje?
Mjomba, umefika mbali. Mimi usifikirie hivyo, mimi sina wazo hilo kabisa akilini mwangu. Kwa sababu gani? Yule mimi ni dada yangu. Japo nilikuwa ni binamu, sawa? Na kishaolewa, mimi inabidi heshima yangu dada inabaki pale pale kama ni dada. Lakini swala nikiona anafanya baya, mimi lazima nije kukwambia mjomba. Mimi ndugu yangu yule siwezi kumwacha vivi. Hata kama kaolewa na mtu mwingine, lazima mimi nisimamie kama ndugu yangu yule. Umeona? Sasa anapofanya baya, mimi lazima niwahi mjomba kuja kukwambia wewe. Sasa una leo na kesho mjomba.
Wewe unaambia mimi ni iweje? Yule dadako binamu, wewe kama ulikuwa unataka kumuoa, ungefanya taratibu za kuoana na bwana, sisi tungeruhusu tu. Choyo kimekushika. Kwa sababu kwa nini yule dadako binamu wewe kumuoa, kaolewa na yule mzee, sasa unaona wivu. Sasa wivu kama huo sio mzuri. Mumewe kama anasikia hayo matatizo, siku nyingine bwana, usiletee habari za uongo kama uwapo.